Hanitishi. Mimi ninachokifurahia nimeona madhabahu hapo, kasema mtumishi wa Mungu yupo hapa. Kuna kitu ambacho nitakipokea. Amina.
Amen.
Kwa hiyo usitishwe na mazingira au usitishwe na chochote unachokiona. Wewe shika kile anachokuambia alichonacho ndani yake. Ana vitu.
Amen.
Alinitamkia na vilikuwa, alitamka vingi.
Amen.
Hata ndoa yangu ni yeye alitamka, mtoto ni yeye alisema.
Amen.
Wewe shika kile anachokuambia. Amina.
Amen.
Naamini kile anachokuambia wewe kakifanyie kazi, utarudi hapa na utashuhudia kama mimi ninavyosimama nasema.
Amen.
Amina.
Amina.
Ondoeni wasiwasi. Nikiwatazama wengi mmekaa kama mmekaa mna wasiwasi wasiwasi. Wewe kaa tulia, sema hapa nimeshafika.
Amen. Ndiyo.
Hapa nitapokea. Akikwambia unaondoka nacho, unakishika, unafanyia kazi. Unaongeza imani yako na Mungu atafanya vitu vingi. Mimi kwa kweli ninamheshimu sana sana sana.
Amen. Amina.
Kwa kweli ninampenda mno.
Amina mtumishi. Amen.
Mno mno.
Amen.
Amefanya vitu vingi. Tuko mbali na yeye, lakini tunapompigia simu anafanya vitu vingi. Amina.
Amina.
Baba, naomba nishuhudie tule ushuhuda mmoja ambao uliwahi kutusaidia.
Karibu kwa ushuhuda. Shuhudia.
Amina. Naomba nishuhudie ushuhuda ili mfahamu.
Amen. Ndio.
Baada ya kufunga ndoa yangu tu kama alivyosema kwamba yeye ndiye alitusimamia na mama pale kwa muda mchache ambao tulimfahamu. Nilipoondoka na mume wangu, kama kuna watu, sijui kama kuna mtu anayenikumbuka hapa, kama ananikumbuka sijui baadhi.
Basi.
Mume wangu alifariki.
Amen.
Mtu anavyokuambia mtu alikufa, alifariki, alikufa.
Amen.
Wakati alipokufa niko naye ndani, nilimpigia mtumishi wa Mungu hapa baba simu, nikamwambia kuna moja mbili tatu.
Amen.
Aliniambia, Susan, mimi nakujua wewe sio mwoga, usipige kelele wala usifanye chochote, maana waliomuua na waona wako nje ya mlango.
Ndio. Amen.
Na sisi kwenye ile nyumba tulikuwa tuko watu wengi tu wanaomba, lakini mimi nilichofanya nilishuka nikafunga ule mlango. Unafunga mlango alafu unakaa na maiti ndani.
Mm.
Nikakaa naye nikamwambia, sasa baba nafanyaje? Akaniambia weka hii simu kwenye sikio lake, mimi nitakuwa naomba. Nikaweka ile simu kwenye sikio lake, yeye baba anaomba tu. Yeye anaomba tu. Anaomba tu, kwa sababu kwa nimeweka loudspeaker, ananiambia unaona nini? Namwambia ajigusi kwanza amepoa. Lakini akasema huyo atarudi. Wewe weka simu kwenye sikio hivyo hivyo, kuwa na imani. Nikawa na imani, nasema lazima atarudi. Maana mtumishi wa Mungu amesema huyo yani hapa hamna msiba.
Amen.
Akaendelea kumwombea na mimi naomba, anamwombea na mimi naomba, anamwombea na mimi naomba. Akaniambia chukua maji kama una maji. Nikachukua maji, akaniambia nyosha juu, akanyosha juu, akaombea yale maji.
Amen.
Akaniambia mpe hayo maji. Sasa mtu amekufa kabisa, unampaje? Afungue mdomo afanyeje? Lakini mimi nikaa nafanya kazi sasa ya kufungua ule mdomo wake, angalau niingize hata tone kule mdomoni. Niko mwenyewe, hamna mtu, nyumba ina watu, lakini mimi nimejifungia naye chumbani kwangu.
Amen.
Kwa nikamfungua kidogo, nikamuingizia. Nilipomuingizia kama nikasikia kama mtu kama anajigusagusa. Sema hapa kumbuka baba kama amejigusa. Akasema basi sasa weka tena hiyo simu kwenye sikio. Kaendelea kuweka ile simu kwenye sikio.
Amen.
Maombi hayakuwa ya dakika moja.
Mm.
Kusema ukweli, nakumbuka kama ule muda ulikuwa ni kama muda wa saa 5, lakini baba aliomba ile mpaka maombi yamekuja kukata kama majira ya saa 9 saa 8.
Yes.
Sio kazi ndogo ilikuwepo.
Amen.
Basi akaniambia nini kinachoendelea? Nikamwambia naona kama anajigusa. Akaniambia basi usiogope. Baba akaendelea kuomba, anaomba. Mtumishi wa Mungu ni ajabu sana. Anaomba, anafanya ile kazi, lakini yuko na mtumishi wa Mungu kaka yake ambaye ndio baba yetu Israeli. Wala mshirikishi. Yeye yuko tu anakazana na mimi kunisaidia mimi. Wala hajamshirikisha chochote.
Amen.
Yeye yuko mimi na yeye na aliyefariki.
Amen.
Basi akaendelea kuomba. Baadaye akaanza kujigusa, naona anatoka jasho. Namwambia baba, naona anajigusa anatoka jasho. Sawa, wewe endelea kuomba. Naye anaendelea kuomba. Baadaye akakaa. Akasema vipi? Nikamwambia amekaa. Akasema mpe hayo maji amalizie. Nikampa yale maji akamalizia. Akimuita haongei. Akimuita haongei. Akimuita kwenye simu. Kwa sababu hili jina la Dani nakumbuka mtumishi wa Mungu alimpa.
Amen.
Akimuita haitiki. Akaanza kumwombea sasa kumuita. Akamrudisha. Akasema huko nje wale nilikuwa nawaona wameshaondoka, wamefeli kazi yao. Kwa hiyo wewe mshukuru Mungu.
Amen.
Tukamshukuru Mungu pale. Akasema mwache alale. Kesho ilikuwa ni siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili. Kesho hakikisha umekuja naye ibadani. Au anatembea amechoka, au anatembea kwa namna gani, lakini mlete.
Mm.
Bado kuna kazi ambayo nataka nije kumalizia. Basi tulala mpaka asubuhi, nikamwandaa, Tukajiandaa, tukaja kwa mtumishi wa Mungu kwa shida, lakini kwa sababu alikuwa amechoka sana, kwa sababu hata kumbukumbu haelewi kwanza kilichotokea nini. Alifika kwa mtumishi wa Mungu, kwa kweli alifanyia maombi na akawa yuko sawa na yupo hai mpaka sasa hivi.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu ainuliwe. Nani mwenye miujiza? Nani mwenye uweza? Nani mwenye nguvu? Haleluya. Amen.
Amina. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awatendee miujiza.
Amen.
Mungu awapiganie muendelee kukaa na kusubiri. Amina. Nilipenda kushuhudia huo ushuhuda kidogo ili mjue.
Amen.
Nimewambia ni vingi, lakini nimeshuhudia huo kidogo ili mjue kwamba mko mahali gani. Acha kuwa na miguu ya kukimbia kimbia. Wewe tulia tu, subiri miujiza yako.
Amen.
Saa ikifika na wakati Mungu atafanya kitu. Amina.
Amen. Makofi mengi. Mtumishi wa Mungu, karibu sana. Wewe lazima nikuandalie semina. Na kuandalia muda si mrefu. Na mume wako na wataka hapa. Haleluya. Ubarikiwe sana. Bwana Yesu.